Mwalimu wa wachambuzi
Nani anaongea?
ni Mwakilembe hapa naongea.
Sasa wewe unachukua ujitambulishe ndugu yangu.
Naitwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Asante sana. Unaongea na mchambuzi mkuu au mwalimu wa chambuzi mzee Mpekete Mpekeche. Yaani mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto, dawa ya moto ni moto.
Mhm.
Wamekalia kutikavu, wameamua kumalizana wao wenyewe.
Sawa.
Jana ulisema kwamba ukitaka takwa.
Wanasema ni Waswahili, sio mimi.
Kumbe sio wewe, ni Waswahili.
Ni Waswahili.
Wanasemaje Waswahili?
Wanasema ukitakwa taka, usije taka ukaacha Sasa ndugu yangu, hebu twende hapo Mashariki ya Kati hapo, tuachane na Waswahili kwanza.
Kweli kweli, ukitakwa takwa, sio ukitakwa. Haya mwalimu, sasa mimi hoja yangu sio maneno ya Waswahili, maana hayo ni mengi.
Sawa.
Lakini hoja yangu ni kile ambacho kinaendelea huko duniani.
Mm.
Amani hiyo tunasema amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni pekee, maeneo mengine amani hiyo hakuna.
Mhm.
Amani hiyo mashariki mwa Kongo, makamba Makelembe Kongo, maana Kongo ndugu yangu.
Mm.
Umesikia Kongo lakini?
Kongo nimesikia.
Umesikia yaliyotokea Kongo?
Nimesikia.
Basi ndugu yangu, basi bwana, tuwatakie basi bwana, nasikia huruma lakini kumbe Kongo, kumbe sio walisema wako vitani, imekuwaje tena? Basi sasa mwalimu, hoja yangu mimi kubwa ni kuzungumzia kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati.
Ehe.
Pale Mashariki ya Kati kuna taifa la Mungu, alafu na taifa la Waajemi.
Sawa. Mhm. Okay.
Kuna taifa la Mungu, alafu taifa la Waajemi, alafu na chama cha Mungu, alafu na chama cha Hamasi, alafu na chama cha Hali Houthi ama Hussein Houthi.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Mwalimu, neno la Mungu, unakumbuka kitu tokea hivi majuzi, mambo yamekuwa tofauti kidogo.
Ni
Israeli kapiga balozi wa Irani, Irani akaapa kulipa kisasi. Lakini hoja yangu ni kwamba, hoja yangu mimi sasa ni kwamba, je, Irani huyu kama Irani, sawa, mbona kama anasuasua sana?
mm. Mm.
Alisema oh, nitapiga sasa, nitalipa visasi, akapandisha bendera nyekundu kwenye misikiti yote nchi nzima, akaapa na kuapa kwamba atapiga sana, ataipiga sana Israeli bai kama chapati.
Mm.
Kwanza wale ni kanchi kadogo, kana eneo dogo sana, kilomita za mraba si milioni ngapi?
Mm.
Kilomita za mraba milioni ngapi? 20,000 saa elfu ishirini na ngapi Mwakilembe? Ngapi kubwa wake Mwakilembe? Nikumbushe.
24.
Kilomita za mraba si 24,000, nitapiga niwachakaze wale. Kwanza ni watu milioni 9 tu, kwanza ameshachoka vita, kwanza yule tunataka tumfute asiwepo duniani kwanza.
Eh.
Lakini unaambiwa Mwakilembe ameendelea, Israeli ameendelea kuua makamanda, kuua wanasayansi, kuua viongozi wa Irani.
Ehe. Eh. Eh.
Tangu taifa limeanzishwa linauaga tu, na hakuna siku hata moja ambayo Irani alichukua hatua dhidi ya Israeli kuua watu wake. Hakuna hata siku hata moja.
Mhm.
Hakuna sababu, hajawahi hata siku moja.
Ndio.
Hajawahi. Sasa kama hajawahi, wewe jiulize, Myahudi ameua sana wanasayansi wa Irani. Israeli alichukua hatua kabisa.
Mhm.
Irani alichukua hatua kabisa. Miaka mingi iliyopita alimuua kamanda Kasim Suleiman. Baadaye waliua kamanda. Baadaye akaipiga Israeli. Maana Israeli ndio mastermind wa pale kati.
Eh.
Baadaye akaipiga Israeli, yeye akaenda kupiga Marekani. Haya, juzi hapa tunavyozungumza mimi na wewe hapa, watu zaidi ya 100 waliuawa pale ndani ya Irani pale. Sawa?
Mhm.
Aliyehusika ni Israeli kuwatuma wale IS wakaue kule, sawa?
Mm.
Baadaye aenda akapiga yeye, akaenda kupiga kambi za IS. Hivi tunavyozungumza juzi hapa kaua mabalozi, viongozi, maafisa wa ngazi ya juu pamoja na kamanda mkubwa sambamba kama Kasim Suleiman.
Mm.
Haya, analipa visasi, halipi.
Mhm.
Sasa tunajiuliza huyu Irani ni au hawa Waajemi Mwakilembe katika historia watu ambao wataalamu wa vita Waajemi.
Eh.
Unakumbuka Waamedi na Waajemi.
Ehe.
Unakumbuka ile Waamedi na Waajemi walisumbua sana.
Ehe.
Walisumbua sana Waamedi kipindi hicho. Kwa hiyo wa Irani katika historia na watu wa vita, lakini ni miaka mingi. Ni miaka mingi.
Ndio.
Tunazungumzia miaka ya BCE, miaka 2000 BCE huko.
Ehe.
Ndio Waajemi walikuwepo, ndio kama historia. Je, ni kwamba hawa Waajemi wa leo ni Waajemi au Waajemi au wageni au ni Waajemi wa michongo michongo?
Yaani wewe sasa pointi yako ni nini hasa?
Kwa nini Irani ampasui Mwisraeli?
Mhm.
Ndio mimi nataka nione Irani anachukua tu akampasue, si ana nguvu na uwezo.
Kwa hiyo unataka Irani aingie ampasue moja kwa moja Israel.
Nataka ndani aingie vitani.
Sasa
Watufurahishe kidogo, watufurahishe kidogo, tufurahi.
vita kwani ni kupiga au ni kupigana?
Ni kupigana sasa, ingia kapigane sasa.
Ah.
Makamanda wako wanapigwa, wanauawa. Nikwambie kitu kile Mwakilembe.
Mhm.
Israel imeua makamanda watatu wa ngazi za juu wa Hezbollah.
Eh. Eh.
Hezbollah inaungwa mkono na Iran. Kimya.
Mhm.
Kimya.
Eh.
Imeua makamanda wa ngazi za juu kabisa, viongozi wa ngazi za juu kabisa watatu.
Ndio.
Sawa, wa Hamas. Kimya. Sawa. Ile imeua wale viongozi wa jeshi, si kikundi gani tena kimeuawa, viongozi wa kutosha wameuawa. Sawa Mwakilembe.
Ehe.
Sasa juzi imeua makamanda na maafisa wa Irani.
Ehe.
Irani kimya. Sasa Irani hii ni Irani kweli au ni ile ya michongo michongo?
Mhm. Si wanajipanga bwana.
Hawajajipanga.
Eh, wanajipanga sasa. Utaenda kuvamia kichwa kichwa kwa sababu kama tunavyojua Israeli iko vitani ile na Irani yeye hayuko vitani. Sasa ukisema aende tu hivi moja kwa moja alafu iweje sasa?
Sasa Mwakilembe wanasema mpigana. Mimi nilizungumza mwanzo watu hawakunielewa.
Ehe.
Na wanakuwa hawanielewa, wananielewa mwishoni sana.
Mm.
Nilisema kwanza mwanzo kabisa nikasema sio kipindi cha China kuingia tena Marekani. Unakumbuka vizuri sana.
Mhm.
Mchina anahitaji miaka 3 mpaka 10 ili aweze kuingia tena Marekani pale Taiwan. Unakumbuka nikwambia hivyo vizuri sana.
Yeah.
Nikasema sio kipindi cha Irani kuingia vitani na Israeli.
Eh.
Muda hauruhusu Irani kufanya hivyo.
Mhm.
Nikasema kwamba Irani bado hajajiandaa vizuri, bado hajajipanga vizuri kuingia vitani.
Mm.
Usiwachukulie poa wale wao milioni 9 ukachukulia poa.
Mhm.
Ukimchukulia poa Myahudi, nenda Gaza ukaangalia Gaza ilivyopondwa pondwa kama chapati.
Eh. Mhm.
Kama chapati ya mayai.
Mhm.
Nenda Gaza ukaangalia Gaza ilivyopigwa kama uwanja wa mpira.
Eh.
Nenda ukaangalia watu wanavutia huruma pale.
Ehe.
Usifikiri Israel hana uwezo wa kuiponda ponda Iran. Ana uwezo.
Eh.
Hamuogopi hata kidogo, hamuogopi. Hata kidogo. Na nikwambie kitu kimoja, wanajipanga Israel kuipiga tena Iran tena kwa mara nyingine.
Eh. Du.
Sasa hapo sitakuwaje Mwakilembe? Taifa la Mungu. Si mnaliombea, ndio maana sasa tunakuwa tunasumbua.
Umewahi kusikia mimi nikiliombea?
Sasa kama kila Jumapili mnaliombea taifa hilo la Israeli, sasa ndio maana linasumbua watu.
Kuna watu.
Punguzeni kuwaombea. Sasa punguzeni kuwaombea ombea, mnawaombea sana Wayahudi. Kama wanasumbua Mwakilembe.
Mhm.
Sasa anajipanga kuipiga Iran tena.
Eh.
Israeli tayari yuko vitani. Alishajiandaa na vita na amejiandaa na vita na mtu yoyote, sio na Hamas.
Aha.
Israeli alijiandaa na mtu yoyote, sio na Hamas. Na mtu yoyote wako tayari. Lakini Iran hawajajiandaa na vita.
Mm.
Hapo wanafikiria fikiria sana, tupige tusipige. Hizo wanasemaje? Mkitaka tusiwashambulie Israeli, basi nyinyi cha kufanya hapa msitishe vita ndani ya Gaza. Nani amekwambia?
Hmm.
Nani amekwambia? Nani amekwambia Myahudi anasikiliza nini udaku?
Mm.
Myahudi anasikiliza udaku siku moja. Nani amekwambia? Kikao cha kusitisha vita kimeahirishwa, kimeshindikana tena. Tumesikia imeshindikana, hamna kitu kinachoendelea pale.
Eh.
Hakuna kinachoendelea pale. Huyo ndio Myahudi. Tuliwaambia mwanzo kabisa. Mkaanza mpoki sasa umekengeuka. Mpoki. Mimi nilikuwa nawaambia ukweli, sijakengeuka na kengeuka ili iweje? Kwa mimi ni Myahudi mimi?
Mhm. Mhm.
Mimi nawaambia ukweli. Sasa hivi nawaambia ukweli, tuna kipindi hiki tena. Irani huyu wa sasa hata awe na maslahi kiasi gani, awe na masupersonic, awe na nini, nawaambia huu sio muda wa Irani kuingia vitani. Atulie, ajenge nchi yake kwanza, ajipange zaidi.
Mhm.
Maana unapoingia tena Israeli, unaingia tena Marekani.
Mhm.
Unapoingia na Israeli unaingia tena NATO.
Eh.
NATO hawatachelewa, NATO hawatakawia. Ndani ya Israeli zipo kambi za Marekani, ndani zipo kambi za Umoja wa Ulaya, ndani ya Israeli wako wa Marekani, wako wa Umoja, wako wa Canada, wako mle ndani.
Mhm.
Israeli, unaposikia Israeli ni mataifa ambayo wamejaa wazungu.
Ah.
Wazungu. Sasa ukiua wazungu, NATO hawa hapa.
Aha.
NATO hawa hapa. Na ukiangalia washirika wa Irani hawatamsaidia moja kwa moja Irani, watampa tu silaha.
Mhm.
Hataingia vitani, si umeelewa?
Eh.
Wanaogopa pia. Mchina hawezi ingia, Mchina anaogopa sana Marekani. Uchumi wa China ni Marekani.
Mhm.
Uchumi wa China ni Umoja wa Ulaya. China bila Marekani, bila Umoja wa Ulaya hamna uchumi pale.
Mm.
Hakuna uchumi pale.
Mm.
Kwa hiyo sasa Urusi mwenyewe kule atamsaidia Israeli na Irani silaha hapa na pale.
Ehe.
Lakini sasa huu muda sio muda wa Irani. Ana nguvu ndio Irani anaweza akampiga mbaya mbovu Myahudi. Anaweza akampiga mbaya mbovu. Lakini Myahudi hayuko peke yake. Na washirika wa Uyahudi wa Waisraeli wako macho, yaani wako active vibaya, mseka hawa hapa.
Mhm. Mhm.
Hawa hapa.
Mhm.
Unaelewa? Kwa hiyo huu sio muda wa Irani kuingia vitani. Akae chini. Kanuni ya kivita inasema hivi, mpiganaji bora ni yule ambaye anashinda vita pasipo kupigana.
Tena.
Pasipo kupigana. Kanuni ndio, umeona? Kanuni inasema hivi Mwakilembe, sawa? Kushinda vita ni pale ambapo unapokuwa na nguvu unatakiwa uonekane dhaifu, na pale ambapo unapokuwa dhaifu uonekane una nguvu. Huyo ndio mpiganaji bora.
Mhm.
Umenielewa?
Mhm.
Umenielewa Mwakilembe?
Nimekuelewa.
Ili ushinde vita, mpiganaji bora ni yule ambaye anapokuwa na nguvu anaonekana dhaifu, na anapokuwa dhaifu anaonekana na nguvu.
Mm. Mhm.
Sasa Irani wanatumia hiyo principle. Ukiwa na nguvu usionekane una nguvu, unakuwa wewe dhaifu.
Mm. Mhm.
Unapokuwa dhaifu ndio uonekane una nguvu. Huyo ndio mpiganaji bora.
Mhm.
Unamsikia mwalimu?
Nakusikia.
Huu sio muda wa ndugu zako wale kuingia vitani. Irani wakae chini watulie, lakini kuishambulia Israeli moja kwa moja ni majanga mengine.
Eh.
Bora wapige sehemu pembeni pembeni,
Okay.
ni majanga mengine nakwambia, sababu Israeli hayuko peke yake, na anayetafuta pale ni Irani, wala sio Hezbollah, wala sio Hamas, wala sio Islamic Jihad, wala sio nani Wahouthi.
Mm. Mm. Mhm.
Ni Irani ndo anayetafutwa pale aangamizwe miaka na miaka.
Mm. Mhm.
Mwalimu, neno la Mungu.
Mhm.
Basi bwana, mimi nisio nikaongea sana nikawakwaza watu. Makonda amesikia ndugu yako ame nani?
Amesharudi.
Amerudi, Konda alikuwa ameondoka.
Eh.
Amerudi sasa.
Arusha.
Hayuko Arusha Makonda.
Mm.
Ametangaza huko.
Ametangaza eh?
Amesikia ametangaza huko.
Mm. Nini?
Ametangaza tu sasa, ametangaza tu.
Eh, nasikia kuna watu wamepewa miezi 3 sasa. Eh.
Kongo, Kongo Mwakilembe.
Mhm.
Kongo bwana. Ndugu yangu Mwakilembe, Kongo.
Haya bwana, tufanyaje sasa?
Ndugu yangu.
Eh.